Bwana, mchezo wa kirafiki kati ya Tembo Warriors dhidi ya Pugu umeweza kumalizika. Sasa hapa nipo na makapteni wa timu zote mbili waweze kutuambia, na ya dakika 90 zote zimemalizika, Tembo Warriors wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 9-1. Tupo na kapteni ambaye yeye ataitambulisha jina lake na atatuambia siri kubwa ya ushindi huu ni nini. Mambo vipi?
Safi.
Fresh?
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Salim Chambo.
Salim Chambo.
Yeah.
Bwana Salimu, nikupongeze sana kwa ushindi mkubwa ambao umeupata, lakini nataka kujua siri kubwa ya ushindi huu ni kitu gani?
Siri kubwa ya ushindi ni kufuata maelekezo ambayo kocha alikuwa anatufundisha. Na siri nyingine ni kwamba mazoezi ambayo kocha alikuwa anatupa tulikuwa tunafanya kwa ustadi wa hali ya juu. Kwa hiyo kutokana na kufuata maelekezo na kufanya mazoezi kwa ustadi ndio umetupelekea sisi kupata ushindi wa magoli 9-1.
Hii inaita picha gani kuelekea kwenye mashindano ya CECAFA kwa upande wenu nyewe kama wachezaji?
Picha inayokuja ni kwamba tutaenda kufanya vizuri na tutaenda kuongeza jitihada tukapate kupata ushindi mkubwa zaidi ya tuliopata leo.
Nimeona leo rais wa shirikisho amefika hapa. Hii inaongeza hamasa kwa namna gani nyie kama wachezaji?
Ya, inaongeza hamasa kwa sababu wachezaji wengi walikuwa hawajawahi kumuona na leo amekuja, ameongea na sisi, ametuahidi mambo mazuri ambayo yatatokea ambapo tutaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi kama wachezaji wa timu ya taifa lazima tuhamasike kwenda kufanya vizuri ili tupate yale ambayo yeye ametuahidi.
Kwa namna ambavyo mnacheza, mnafikiri mtalirudisha hili nyumbani?
Lazima kombe lirudi nyumbani. Lazima kombe lirudi nyumbani kwa sababu tunajiamini na tunaamini kwamba tutaenda kufanya vizuri.
Salimu, kipi kinakupa kiburi Salimu?
Hakuna kinachonipa kiburi, lakini namwamini Mwenyezi Mungu kwamba atatufanikishia kwa sababu kwenye mioyo yetu tunahitaji ili kombe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutakuja na kombe nyumbani.
Wito wako ni nini kwa Watanzania?
Wito kwa Tanzania ni watusapoti timu ya taifa ya Tembo Warriors na pia wategemee kwamba tukienda kwenye mashindano tutarudi na kombe nyumbani.
Bwana, nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Bwana, huyo Salimu ni team captain wa Tembo Warriors. Sasa pembeni yangu hapa nipo na captain pia wa timu ya Pugu. Bwana, unaitwa nani? Lakini pia ni pole kwa kupoteza mabao 10-1.
Kwanza kabisa shukran. Kwa majina naitwa Eric Peter Lucas. Ni captain wa timu ya Pugu Parasport.
Ndio.
Tumepoteza lakini hatujapoteza maana tumecheza na taifa.
Ndio.
Tumepata goli moja. Goli moja kwa 10 nafikiri.
Mnafikiri mlifeli katika eneo gani?
Tulifeli katika ufundi kutokana na kufika wachezaji mazoezini kwa kusuasua. Ndio tatizo lilipotokea kutokana na kwamba timu ya taifa ni bora kuliko klabu.
Ndio. Kwa namna ambavyo umeiona timu ya taifa inacheza, unafikiri kile kikombe kitakuja?
Matumaini yangu ni makubwa kwa timu ya taifa kutokana na namna nilivyoona wanavyocheza, ndio wanavyotengeneza nafasi. Matumaini yangu ni makubwa na naamini kwamba watakapokwenda kwenye mashindano watarudi na kikombe, watafanya vizuri.
Kwa hiyo kifupi umekubali kwamba nyinyi ni underdog kwa timu ya taifa?
Nimekubali sisi ni klabu, sisi sio timu ya taifa. Nimekubali. Wako vizuri, wanapambana. Wameonyesha jambo kubwa na wamewa influence wa Tanzania wengi kuwapa sapoti kutokana na kile walichokionyesha. Naamini wakienda pia kwenye mashindano makubwa ya kidunia watafanya vizuri.
Ongea sasa na wao wachezaji ambao watakuwa wanakuangalia, wengine wanakuwa wanakusikia, waambie kuelekea kwenye hayo mashindano.
Kwa wachezaji ambao watakuwa wananitazama na kunisikia, mimi ninachowaomba ni wafanye mazoezi kwa juhudi kutokana na mpira wetu ni mpira mgumu wa kutumia mguu mmoja, wajitume na waonyeshe nia katika mpira kutokana na kwamba mpira ni mazoezi na nia yako wewe binafsi. Kwa hiyo mchezaji yoyote yule ananisikiliza na mdau yoyote wa mpira huu tujitahidi kufanya mazoezi kwa pamoja na tuonyeshe nia.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Kama kuna lolote la kumalizia?
Kwa la kumalizia, tunaomba tu serikali tusapoti kutokana na kwamba timu yetu ya Tembo Warriors pia wanapitia changamoto kubwa. Tunaomba serikali kwa ujumla na wadau wote wa michezo watupe support kwenye timu zetu hizi za mpira wa amputee.
Mimi nikutakie safari njema.
Shukrani.
Bwana, hao ni makapteni wa timu hizi mbili, Tembo Warriors ambaye ni timu ya taifa, lakini pia timu ya Pugu. Na mimi nikwambie tu kutokea hapa maeneo ya Yombo Dovya Buza, jina langu ni Maunga Junior. Shout out kwako director Mahmud Nyamgumu ambaye umehakikisha tumepata picha angavu kweli kweli. Bye bye, endelea kusalia na Dost Media.
Ndugu wa Tanzania, kama kawaida naitwe Bambo Bambo lile pundi ngomi kwa mfyubadi bosi luzilo semagula zinkonge na zinkonge ni zibu zichwalo au ni utitino salendo. Chondi chondi popote ulipo Mtanzania, usisahau kusubscribe Dost Media. Dost Media. Subscribe kama foda.